فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, kwa mwenye maradhi ya kuwa hawezi kukaa na udhu, yani hawezi kutunza udhu wake, inafaa kuchanganya sala mbili? Aljawab, yajuzu liman bihi udhrun shar'iyyun kasalasi albawli au khuruji arrihi ay min duburihi, yajuzu lahu aljamu baina salataini idha kana yashuqu alayhi alwudhuu inda kulli salatin. Jawabu ni kwamba kwa yule mwenye kuwa na udhuru wa kisheria kama vile maradhi ya kutokwa na mkojo, yani haja ndogo kila mara, au mwenye maradhi ya kutokwa na upepo katika tupu yake ya nyuma kila mara, akawa hawezi kulinda udhu wake, basi inakubalika kuchanganya sala mbili kwa pamoja, lakini tu asipunguze idadi ya rakaa ikiwa yeye si msafiri, kwa maana ikiwa yeye ni mkazi, ataswali rakaa nne adhuhuri, baada ya kutoa salamu ataswali rakaa nne alasiri. Hivyo ndio utaratibu ulivyo. Ama akiwa ni msafiri, taban yeye atapunguza idadi ya rakaa katika zile swala zenye rakaa nne nne. Wakadhalika nudhakiru huna biannahu la tuadda arratibatu allati takunu ba'da aldhuhri wakadhalika qabla al-asr, ala qawli wujudi sunna ba'da al-asr au ala qawli wujudi sunnati qabla al-asr. Lakini nakumbusha vile vile kwamba hapana kuingiza sunna katika hali ya kuchanganya sala mbili, yani ile sunna iliyokuwa inaswaliwa baada ya dhuhuri basi haitoswaliwa sunna ile ikiwa mtu atachanganya baina ya dhuhuri na alasiri, lianna aljamaa baina salataini yaqtadhi adama tawassuti ayi salatin bainahuma, kwa kuwa sala za kuchanganywa zile mbili pamoja inatakiwa isiingie sala nyingine katikati baina ya fardhi mbili hizo. Wallahu ta'ala a'lam.